Juu ya wote. Kwa nini? Kwa sababu there is a spirit of excellence ambayo inamsaidia. Kuna roho ya ubora ambayo iko ndani yake. Mungu anaweza kuweka kuwa kingdom financier, mtu wa sema mtafutaji pesa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, akakupa biashara ya kufanya. Wanaweza kuwepo watu wanafanya biashara sehemu, lakini wewe unaweza ukatembea na roho ya ubora na kufanya zaidi yao. Amen. Bwana asifiwe sana. Kipita sokoni, sijajua si Mbeya kuna soko la nani Kabwe pale. Ukienda utakuta wamama wengi sana wanauza mchele. Sasa hivi unajiuliza competition waga ikoje? Wanapomuona mtu anaenda kununua mchele, kila mtu anasema njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Unaona competition inavyokuwa eh? Sababu wako wengi. Lakini wewe Mungu anaweza akakwambia nenda kafanya biashara katika hilo hilo eneo hapo hapo, alafu utafanikiwa. Nakumbuka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26 Mungu alimwambia Isaka, katika kipindi ambacho ilikuwa ni ukame. Ukianzia mstari wa kwanza inasema palikuwa na njaa katika nchi ya Israeli, kama njaa iliyokuwepo katika kipindi cha Ibrahim. Alafu Ibrahim katika Mwanzo sura ya 12 na 13 mpaka 16 pale inasema ilipotokea njaa katika nchi ya Israeli akakimbilia Misri, si ndio? Akakutana na mfalme mmoja anaitwa Abimeleki ambaye alimchukua mke wake Sara, lakini Mungu akamtokea katika ndoto. Na ilipotokea njaa tena, sura ya 26 kitabu cha Mwanzo, kama ilivyokuwa kipindi cha Ibrahim, Mungu akamzuia Isaka kwenda Misri, akamwambia usiondoke kwenda Misri, pamoja na kwamba kuna njaa, kuna ukame, ila Mungu alimwambia panda mbegu katika nchi hiyo nami nitakupa mazao. Umewahi kusoma hiyo habari? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo turudi kwa mtumishi wa Mungu Daniel. Mungu alimweka katika serikali, lakini akawa anafanya vizuri sana, akawa promoted, ni kwa sababu ya roho ya ubora ambayo ilikuwa inafanya kazi ndani yake. Mshtue jirani yako, mwambie roho ya ubora inatakiwa ifanye kazi ndani yako. Mwambie tena ukiwa umemtabasamia, mwambie roho ya ubora inatakiwa ifanye kazi ndani yako. Bwana asifiwe. Sasa unielewe vizuri mtumishi, kunena kwa lugha haimaanishi kwamba roho ya ubora inafanya kazi ndani yako. Yaani hapo tutofautishe. Kama Mungu atanipa nafasi ya kuendelea na hili somo, nitakwambia kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu anakifanya akija maishani mwako. Actually sio kunena kwa lugha, ni mambo mengine kabisa. Haleluya. Kunena kwa lugha, kuomba sana, kufanya hivyo sio kwamba ndio Roho Mtakatifu akija ananena kwa lugha. Sababu hata mtu mwenye pepo wachafu anaweza kanena kwa lugha, unajua. Nimeongoza ibada nyingi za Roho Mtakatifu. Hata hujaanza kuomba unashangaa kuna mtu ameanza kunena. Lakini Mungu anakusukuma kwamba huyo sio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakafujo, roho mchafu. Kwa ukimsogelea labda ukimwekea mkono unashangaa ameanguka pepo. Na wao waga wananena. Mungu akinipa nafasi ya kuongea nitakwambia tofauti ya mtu ambaye ananena katika Roho Mtakatifu na mtu ambaye ananena kwa roho zingine. Haleluya. Sasa ziko namna tofauti tofauti, aina saba tofauti au namna saba tofauti ambazo Roho Mtakatifu akija ndani yako anatamani ajidhihirishe. Sababu kusoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 34 inaeleza kwa habari ya maisha ya Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo alikuwa na Roho Mtakatifu bila kipimo. Yeah, the Spirit of God without measure. Alikuwa na Roho Mtakatifu bila kipimo. Alikuwa na Roho Mtakatifu Yesu Kristo. Kumbuka Yesu alipokuwa duniani alikuwa ni mwanadamu kamili. Tunaenda pamoja. Yesu alikuwa mwanadamu kamili. Alikuwa anasikia njaa kama ambavyo wengine waga tunasikia njaa. Alikuwa analala. Tunaenda pamoja. Sehemu nyingi tu Yesu ameonyeshwa amelala kwenye boti, Yesu kalala. Sijui kaenda kalala, katoroka kaenda mlimani kalala. Kwa hiyo Yesu alikuwa analala. Alikuwa anakula kama ambavyo mwanadamu mwingine anakula. Kwa hiyo alikuwa ni mwanadamu kamili. Kwa hiyo alihitaji utendaji kazi wa Roho ya Mungu. Alihitaji utendaji, uwezesho wa Roho Mtakatifu katika maisha yake ili aweze kufanya kazi ambayo Mungu alimpa kwa ubora. Na mstari wa 34 wa kitabu cha Yohana sura ya 3 inaniambia kwamba Mungu alimpa Roho Mtakatifu Yesu Kristo bila kipimo. Na ni tarajio hilo hilo la Yesu kwamba kanisa liwe na Roho Mtakatifu bila kipimo. Na nikwambie hata kwa karama ambazo tumezizoea, hizi karama za Roho Mtakatifu, karama 9 za Roho Mtakatifu, bado unaweza ukatembea katika karama zaidi ya moja katika huduma ambazo Roho Mtakatifu anaachilia, fivefold ministry, hizi huduma 5 unaweza ukatembea kwenye huduma zaidi ya moja, sababu Roho Mtakatifu hana kipimo, hana mwisho, inategemeana na wewe unavyotaka kumtumia. Jamani, tunaelewana eh? Sasa ziko aina 7 tofauti ambazo wewe kama upo hapa darasani vizuri, naomba tuende pamoja ili uweze kuelewa. Sasa hizi nitazungumza aina 3 ambazo Roho Mtakatifu anaweza kujidhihirisha ndani yako na akakusaidia kufanya vitu vyako kwa ubora sana. Amen. Haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Waga naangalia Wakristo wengi sana, kuna vitu ambavyo tunakwama. Kuta Mkristo anaingia katika biashara apate faida. Wakristo wengi ni wanafunzi hapa, labda hatufanyi kwa ubora. Kuta sisi ni wanafunzi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja kipindi kwa advance mwaka 2017, 2018, 19 nilisoma Pugu, kipindi niko form 5 na form 6 tukasoma PCB. Yule jamaa alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, alikuwa ni mwombaji kila siku usiku, palikuwa kuna kanisa hapa shuleni, walikuwa wanaenda wanaomba, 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 wanarudi tena darasani wanaendelea kusoma. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza ni kwamba alikuwa hafanyi vizuri darasani na alikuwa ni mwombaji mzuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Wakristo tuna lack. Jamani, tunakubaliana katika hilo? Hata sio kwamba mimi ninayehubiri hapa useme sasa mimi ndo nina kila kitu. Hapana, mimi mwenyewe bado naendelea kujifunza na bado naendelea kumtaka Mungu katika ukamilifu wake. Haleluya. Lakini ukipiga tu tathmini ya maisha ya Wakristo utakuta kuna vitu ambavyo haviendi sawa katika maisha yetu. Unaweza kukuta maisha yako ya maombi yako vizuri, maisha yako ya ibada yako vizuri, lakini kuna kaeneo ambako unakuta unakandamizwa hapo. Haleluya. Okay, kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili inasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese na tawi itakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Anasema itatoka chipukizi katika shina la Yese. Huu ni unabii ambao Isaya alikuwa anauzungumza kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa mwana wa Daudi. Sababu Yese, unakumbuka alikuwa ni baba yake na Daudi, si ndio? Yese alikuwa ni baba yake na Daudi. Anasema ilitoka chipukizi katika shina la Yese, maana yake ni katika uzao wa kifalme. Na ndio maana ukisoma pia kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na kuanza mstari wa kwanza na wa pili, nasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, sababu ametoka katika uzao wa kifalme. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa walikuwa wanatabiri kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo kwamba atakuja mtu ambaye atazaliwa duniani, anatoka katika ukoo wa kifalme, katika uzao wa kifalme. Alafu mstari wa pili kuna vitu saba ambavyo vimezungumzwa hapo. Anasema na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Alafu mstari wa tatu inasema na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu wala kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Turudi mstari wa pili kama una Biblia yako uone vitu saba tofauti ambavyo vimeandikwa hapo katika huo mstari wa pili, alafu tuende pamoja. Mstari wa pili wa kitabu cha Isaya sura ya 11. Haleluya. Mstari wa pili anasema na roho ya Bwana atakaa juu yake. Kitu cha kwanza anasema roho ya Bwana atakaa juu yake. Kama unaandika haraka, uandike haraka, sababu zingine aina nne tofauti nitaziongea in brief, sababu sikupanga kuongea hizo leo. Leo nina vitu vitatu vya msingi ambavyo nataka nizungumze. Kitu cha kwanza anasema na roho ya Bwana atakaa juu yake. Hiyo kwa Kiingereza inaitwa the Spirit of the Lord. Kwa ambao mnajua Kiingereza, Spirit of the Lord ni tofauti na anaposema Holy Spirit ambayo tunasema Roho Mtakatifu, ni tofauti na anaposema the Spirit of the Lord. Nitakuonesha. Kitu cha kwanza anasema roho ya Bwana atakaa juu yake. Alafu anaendelea anasema kitu cha pili, anasema roho ya hekima. Ataja kitu cha pili. Kwa kitu cha kwanza tumeona roho ya Bwana. Kitu cha pili anasema roho ya hekima. Kitu cha tatu anasema na ufahamu, the spirit of understanding, ufahamu. Bwana asifiwe. Alafu kitu cha nne anasema roho ya shauri, ambao Kiingereza tunasema the spirit of counsel, roho ya shauri. Alafu kitu cha tano anasema na uweza, uweza, the spirit of might, roho ya uweza. Haleluya jamani, haleluya. Kitu cha sita anasema roho ya maarifa, the spirit of wisdom, roho ya maarifa. Na kitu cha mwisho anasema na ya kumcha Bwana. Unaona anavyosema, anasema na ya kumcha Bwana, and the fear of the Lord. So Biblia ya Kiingereza anasema and the fear of the Lord, the spirit of the fear of the Lord. Anasema na ya kumcha Bwana. Anahitaja kama vile independent, kitu ambacho kinajitegemea, kiko peke yake. Sema na ya kumcha Bwana. Kwa hiyo tumeona vitu saba hapo, si ndio watumishi wa Mungu? Haleluya. Ambacho kitu cha kwanza tumesema ni nini? Kama tuko pamoja, ongea kwa sauti. Kitu cha kwanza, kitu cha pili, kitu cha tatu, kitu cha nne, kitu cha tano, kitu cha sita, Na cha saba, oh, na roho ya kumcha Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa tumeona hapo anasema huyo mtu mmoja atakuja, alafu atakuwa na roho tofauti tofauti ambazo zinatenda kazi ndani yake. Lakini Yohana 3:34 anasema Mungu akumpa kipimo Roho Mtakatifu kuwa juu ya maisha ya Yesu. Na kusoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12, Yesu anasema yeye atakayemwamini Yesu Kristo, kazi ambazo Yesu amezitenda yeye atazitenda zaidi ya hizo. Si ndio Biblia inatuambia jamani, kwamba tunategemewa Yesu Kristo akitutazama huko mbinguni, anategemea sisi ambao tuko hapa duniani tufanye mambo makubwa kuliko yale ambayo Yesu Kristo aliyafanya. Lakini can you imagine how is it possible? Inawezekanaje neno hilo? Inawezekanaje neno hilo? Kama Mariamu alivyomuuliza yule malaika kwa kitabu cha Luka sura ya kwanza, itawezekanaje neno hili? Katika mstari wa 35, Luka sura ya kwanza mstari wa 35, malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako, atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Anamwambia kwamba mambo yote yanawezekana kwa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anategemea tufanye mambo makubwa, lakini huyu Yesu ambaye aliishi duniani, Biblia inatuambia kwamba alikuwa na namna tofauti tofauti ambavyo Roho Mtakatifu anadhihirika ndani yake, na hizo namna tofauti zinadhihirika kwa matokeo ya udhihirisho wa namna saba tofauti. Huwa tunaziita roho zingine saba za Mungu ambazo zinakamilika, zinakuwa kitu kimoja, zinatengeneza roho moja. Ni kama vile tuchukulie, wote tumepita shuleni hapa, si ndio? Mmepita form 1 eh? Wote mmepita form 1. Mkipita form 1 mnaanza kuambiwa biology. What is biology? The branch of science that deals with the studies of living things, si ndio? Alafu unaambiwa branches of biology, si sawa? Aha, unaambiwa sijui kuna zoology, botany, sijui taxonomy, toxicology, sijui ecology, si ndio? Lakini zote ukiziunganisha kwa pamoja kinakuwa kina kitu kimoja ambacho kinaitwa biology. Sawa jamani? Kama kuna mtu hajapita shule pole, lakini kwa ambao umepita shule ni kwamba biology ni somo ambalo linahusiana na kujifunza kuhusu viumbe hai. Kwa hiyo hilo somo ni kubwa, lakini linakuwa linagawanyika katika vipengele vingine tofauti tofauti. Ndio kuna somo linalohusu viumbe hai wanaoitwa fungus, somo la viumbe hai linalodili au linalohusiana na mimea peke yake, linalohusiana mgawanyo wa viumbe hai na mambo mengine kama hayo. Tuko pamoja jamani? Sasa mimi sio mwalimu wa biology. Nimekwambia hivyo ili ukumbuke. Hivyo vitu vyote kwa pamoja vinaungana vinatengeneza kitu ambacho kinaitwa biology. Na Roho Mtakatifu pia ni roho mmoja huyo huyo, lakini akianza kujigawa sasa, kuna namna ambavyo anajidhihirisha katika roho zingine tofauti. Kuna namna ambayo anajidhihirisha katika tunda la Roho, si ndio? Bwana asifiwe. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, fadhili, utu wema, uaminifu, upole na kiasi. Alafu anasema juu ya hayo hakuna sheria. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, unaweza kuwa unanena kwa lugha lakini hauna upendo. Tunaelewana? Unaweza kuwa unanena kwa lugha lakini hauna kiasi. Tuko pamoja jamani? Unanena kwa lugha na ni muombaji lakini sio mwaminifu. Kwa hiyo watu hawawezi kuamini pamoja na kwamba unanena kwa lugha. Sasa hicho ni kipengele cha tunda la Roho, ila ni Roho huyo huyo mmoja. Aweza akajidhihirisha katika karama tisa, karama ya unabii, neno la maarifa, kutambua roho, kutafasiri roho na mambo mengine kama akajidhihirisha, lakini the same spirit ni roho huyo huyo. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 12 anasema kuna tofauti ya utendaji kazi, lakini roho huyo huyo, si ndio jamani? Aweza akajidhihirisha katika huduma tano, labda ukawa mchungaji, ukawa mwalimu, ukawa mwinjilisti, ukawa mtume, ukawa, but the same spirit ni roho huyo. Anaweza akajidhihirisha katika roho zingine saba tofauti, ndizo hizo ambazo tunazizungumzia hapa, inaitwa seven spirits of God, roho saba za Mungu ambazo zinazungumzwa hapa katika kitabu cha Isaya sura ya 11. Sasa unapopokea Roho Mtakatifu haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi ndani yako katika uwezo na katika nguvu zake zote. Na unapokeaje Roho Mtakatifu? How do you receive the Holy Spirit? Ziko njia mbili ambazo Biblia inasema kwamba mtu yeyote yule anaweza akapokea Roho Mtakatifu. Njia ya kwanza ni kwa kuomba wewe mwenyewe. Unaweza kuwa unaomba, Mungu, ninaomba Roho wako Mtakatifu, hata kama umeshajazwa. Maandiko yanatuambia msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho, mjazwe Roho. Be filled with the Spirit. Hallelujah. Hata kama umeshajazwa, ukitaka kupanda kiwango kingine cha Roho Mtakatifu, ukitaka kwenda dimensions zingine za kiungu, Utendaji kazi wa Mungu, sababu Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ambayo inatenda kazi ndani ya mwanadamu. Haleluya! Lazima ujifunze kuomba mwenyewe na uwe na ajenda ambayo inaitwa Mungu, naomba nguvu zako, ninaomba Roho wako Mtakatifu. Ndio maana Daudi katika kitabu cha Zaburi nadhani kama sio 51 ni 54 mstari wa 11 sema usiniondolee Roho wako Mtakatifu, si ndio? Nasema usinitenge na uso wako wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Bwana asifiwe jamani. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Naenda haraka sababu yani natamani nitoe kila kitu ambacho ninacho hapa. Kwa hiyo Mungu akusaidie kuelewa. Anapokuja Roho Mtakatifu katika maisha yako kwa kuomba mwenyewe, hiyo ni aina ya kwanza. Njia ya pili ni kwa kuombewa na mtu ambaye tayari ana Roho Mtakatifu. Hata kama una Roho Mtakatifu, mwingine mwenye Roho Mtakatifu zaidi anaweza akakuombea akakuwekea mkono na ukapokea nguvu za Mungu zaidi. Jamani, tuko pamoja. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo ya kuomba mwenyewe, kitabu cha Luka sura ya 11 ukianzia mstari wa 11 hadi wa 13, anasema na Mungu je, hatawapa hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Huyo ni Yesu. Luka 11 mstari wa 11 hadi 13. Na kusoma pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 ukianza mstari wa 23 mpaka mstari wa 29 pale unaona wale watu walimwomba Mungu. Tuenda pamoja eh? Walimwomba Mungu na Roho Mtakatifu akawashukia wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Njia ya pili ya kupokea Roho Mtakatifu ambayo nimeisema ya kuwekewa mkono. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 Biblia inatuambia kwa habari ya mtumishi wa Mungu Paulo alipoenda katika mji mmoja wa Korinto. Ilikuwa ni kama eneo, alafu ndani yake kuna mji ambao unaitwa Efeso. Alipofika pale, wale watu walikuwa wamehubiriwa na Apolo, Matendo ya Mitume sura ya 19 hiyo mstari wa kwanza hadi wa sita. Akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa? Akasema wale watu wakamjibu wakamwambia kwamba hatukupokea Roho Mtakatifu. Akauliza, kwa hiyo nyie mlibatizwa kwa ubatizo gani? Akasema sisi tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji, ule wa maji. Kwa hiyo akawafundisha kwa habari za Roho Mtakatifu, afu akaweka mikono yake juu yao. Mstari wa sita asema wakajazwa Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa nilipokuwa naongea ni kwamba haimaanishi kwamba ukipokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aanza kujidhihirisha ndani yako katika namna yoyote. Wengi waga anajidhihirisha kwa namna moja, lakini leo nimekuja ku trigger your mind, nimekuja kuchangamsha akili yako na fahamu zako kwamba bado Roho Mtakatifu ni mpana. Asema kwa Yesu Kristo ajidhihirisha katika namna zote, katika ukamilifu wake wote. Tunaenda pamoja. Sasa sisi tuko ndani ya Yesu Kristo, kwa hiyo tunategemea jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alitembea na Yesu kipindi Yesu yuko duniani, na sisi hivyo hivyo atende kazi ndani yetu, si ndio jamani? Jinsi ambavyo Yesu, maisha ya Yesu alikuwa ni maisha ya ajabu. Kusoma Yohana sura 24 nadhani anasema mambo mengi sana Yesu aliyofanya duniani ambao hata kama ulimwengu wote ungeamua kuandika habari zake bado vitabu visingetosha, si ndio? Kwa maisha yake yalikuwa ni maisha ya miujiza, the life of blessing, maisha ya baraka tu. Kila sehemu alipokuwa anaenda alikuwa anafanikiwa, ni kwa sababu aliweza kutumia vizuri Roho Mtakatifu yeye alipokuwa kama mwili. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Oh, umechoka au niendelee tena? Dakika 48. Okay. Zikibaki dakika 10 mtumishi wa Mungu unipe karatasi. Nimesahau ninaanza saa ngapi. Amen. Bwana. Siku ya sita Mungu aliumba nini? Inaonyesha msomaji Biblia sana nyinyi watu wa Mbozi eh? Hamna muda, mko busy na biashara na masomo eh? Ah, ujitahidi unasoma Biblia, kila mtu yuko busy. Siku ya sita Mungu alimuumba mtu, siku ya saba akapumzika. Lakini siku ya sita Mungu alimuumba mtu katika roho. Unajua mtu ni roho, si ndio? Anao nafsi na anaishi katika mwili. Kwa Mungu aliumba roho yako katika siku ya sita. Alafu baadaye kisha pumzika kabisa huko ndo akaja akaumba mwili wako. Sababu uumbaji wa mwili unaanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kianza mstari wa kwanza, sababu Bwana Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akaanza kuyafinyanga finyanga, akadondoshia maji, akamtengeneza mtu, alafu akapulizia pumzi puani, mtu akawa nafsi hai. Kwa mwili wako ndo wale mavumbi ulitengenezwa baada ya Mungu kuwa amekamilisha uumbaji. Lakini siku ya sita Mungu aliumba roho, na unajua roho yako inafanana kabisa na Roho Mtakatifu. Kwanza uione roho yako hapo ilipo. Kuna mtu anaiona roho yake hapa? Hakuna anayeiona. Vivyo hivyo hata Roho Mtakatifu naye haonekani because he's a spirit, sababu yeye ni roho. Kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 4 inatuambia Roho Mtakatifu amekuumba. Asema the spirit of the Lord has formed me, roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi inanipa uhai.
Asema Ayubu 33:4 hiyo, sema roho ya Mungu imeniumba. Kwa hiyo uliumbwa kwa mfano wa Roho Mtakatifu, sio katika mwili, na wala mtu asije akakuangalia sura akwambia sura yako inafanana na Mungu. Hamna mtu ambaye sura yake inafanana na Mungu hapa. Tena pamoja jamani, roho zetu ndio zinazofanana na Mungu, tena ni Mungu Roho Mtakatifu, sio Yesu Kristo wala sio Mungu Baba, ni Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye alikuumba, sawa sawa na hiyo Ayubu 33:4. Kama alikuumba, anakujua toka hujazaliwa, unapozaliwa na mwisho wako anaujua vizuri. Tunaelewana? Anakujua vizuri sababu yeye is your creator, is the one who formed you. Yeye ndiye ambaye alikutengeneza, yeye ndiye aliyekufinyanga, na alipokuleta duniani alikuwa anajua kabisa huyu tumpeleke Tanzania, akakae Mbeya, akakae Songwe, alikuwa anajua, ana mfumo mzima wa maisha ya kila mtu. Kwa hiyo yeye aliyekuumba, the spirit of the Lord that has formed you, roho ya Mungu ambayo imekuumba, ambayo imekutengeneza, ukiweza kuishi nao vizuri utafanikiwa pakubwa sana, sababu yeye anazo details zote kuhusiana na maisha yako. You don't have your own details. Wewe huna taarifa sahihi za maisha yako. Tunaelewana? Ndio maana unaweza kukuta, let's make an assumption, tuchukulie tu mfano, labda mimi naona saizi kama vile mimi ni mwalimu labda neno la Mungu, kumbe Roho Mtakatifu ana ajenda nyingine. Naweza kuwa najibidisha sana kufundisha, lakini Roho Mtakatifu hata ana mpango na mimi kuja kufundisha. Kwa hiyo we don't have our own details, hatuna taarifa zetu kamili. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anazo taarifa zetu kamili. Jamani, kuna mtu mmoja ananielewa? Haleluya! Kwa ukiweza kumtumia vizuri Roho Mtakatifu, yeye ambaye alikuumba, utafika naye mbali. Yeye anajua kesho yako ikoje, anajua mwaka ujao ukoje. Haleluya! Tupungiane mikono kama tuko pamoja. Barikiwe sana. Yeye anajua kesho yako ikoje, anajua mwaka ujao ukoje, anajua kesho kutwa yako ikoje. Roho Mtakatifu, because the one who formed you. Ayubu 33:4 usisahau, anasema roho ya Mungu imeniumba. The Holy Spirit, the Spirit of the Lord has formed me. Yeye anazo taarifa zako zote. Kwa hiyo anataka atembee na wewe katika ukamilifu wake wote, sababu kama hatakamilika ndani yako, kuna vitu hapa duniani utalaki, kuna vitu ambavyo hautakuwa navyo, kuna vitu ambavyo utapungukiwa navyo. Daudi alimuita Bwana mchungaji na akasema hatapungukiwa na kitu, si ndio? Na Bwana mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Kwa Roho yake Mtakatifu, yeye ndio ambaye anatufanya tuwe katika ukamilifu wa mambo yote ambayo tunahitaji hapa duniani. Lakini wewe usijifariji usema kwamba Bwana ni mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Piga hesabu vitu vingapi ambavyo unavihitaji mpaka leo. Kweli tunahitaji mambo mengi sana, ni kwamba hatujaweza kutumia Mungu vizuri. Nilikuwa na sehemu moja nikiwa nafundisha kuhusu Roho Mtakatifu, Mungu akanisukuma kuongea kitu kimoja ambacho nataka nikiongea hapa, alafu tuanze kuzungumzia hizi roho ambazo zimetajwa hapa katika kitabu hiki cha Isaya. Mmewahi kuona watu ambao wana mapepo labda mkiwa mnawaombea kanisani? Kuna mtu amewahi kuwaona? Mmewahi kuwaona, si ndio? Okay, kama umewahi kuona inakuwa rahisi zaidi. Unaweza kuta ni kijana mdogo au binti mdogo akashikwa, labda unakuta wamekuja watu watatu, wanne, watano wamemshikilia, si ndio? Nilikuwa kwenye mkutano wa Biudi miaka ya nyuma, kadada kadogodogo hivi kama miaka 10 na ameshikwa huku na baba wawili, huku na baba watatu, wengine wamemshika miguu, wengine wamemfunga kamba. Alafu yani kaijigeuza kidogo tu, alipojigeuza watu wote walikuwa wamemshika wakaanguka yani. Tunaenda pamoja. Sasa umewahi kuwaza kwamba ni nguvu ya namna gani ambayo inakuwa inatenda kazi ndani yao, kiasi cha kwamba wanaume ambao mmekunywa chai na maandazi asubuhi, mmekula na ugali usiku vizuri, bado ni asubuhi mna nguvu, mnaenda mnakashika kamtu kamoja, alafu kakiamua tu kujigeuza. Sio mnaona watu wanaopataga shida mapepo yakilipuka, wala akakienda kijana anamfukuza, wewe toka, uweze kumshika miguu, wanakaa wanagombana watu kamtu kamoja. Sasa hapo anakuwa sio yeye, tunakubaliana jamani? Anakuwa nani? Ni ile nguvu ambayo inatenda kazi ndani yake, ile roho ambayo inatenda kazi ndani yake, si ndio? Anakuwa ni roho ambayo inatenda kazi ndani yake. Na sehemu zingine unaweza kukuta mmeanza kuombea mapepo, mtu akaanza kukimbia, si ndio? Jamani, tuko pamoja? Anaanza kukimbia, anakimbizwa na jeshi la waombaji. Waombaji wanaanza kumkimbiza mtu kama mbuzi, wanaanza kukimbiza kukimbiza, na unakuwa shida wote. Tulikuwa kwenye kongamano moja la Pasaka miaka miwili iliyopita, usiku watu tulikuwa tunaomba, mapepo yakaanza. Huyo dada sijui alikuwa ni mwanariadha au ile pepo waga inafanya mazoezi ya riadha. Sababu alikimbizwa na timu, akawa anawapiga tu chenga katikati ya uwanja wa mpira. Anaenda huku waombaji wa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wako wanaendelea kumkimbiza mtu mmoja, anawapiga chenga katikati ya uwanja katika.
Jeshi la waombaji wako wanamkimbiza huko, wananena kwa lugha. Wewe pepo, wewe pepo simama, pepo simama, pepo. Na bado yani wamechoka, waombaji walikuwa wanamkimbiza wamechoka. Pepo amekaa pale anawaangalia, njoni mnikamate, njoni mnikamate sasa. Hivyo umewahi kuombea mtu pepo mpaka anakwambia anaweka nne kwanza, anaweka nne hapo anakwambia wewe ndio nitoe, wewe anaweka, ukaanza kulia, ukamwambia Mungu, Mungu utajijua mwenyewe sasa. Mimi nimetumia jina la Yesu imeshindikana, nimetumia damu ya Yesu imeshindikana, sasa Mungu utajijua mwenyewe. You don't have power, mafuta hamna ndani yako. Mafuta hamna. Kumbuka kwa siku nililia, kwa form 4 niko naombea mapepo siku moja tuko hostel shuleni. Alipuka mapepo mengi pale. Usiku mzima niko naombea watu. Kuna mmoja niliomba sauti kwanza ikaisha, biti la kwanza sauti inaisha. Unajihisi hauna nguvu. Alafu ukitazama waombaji wengine wote wamekata tamaa, wako wanakuangalia sasa upambane na hali yako wewe mwenyewe pale. Unageuka nyuma unaomba hivi, unafikiri nitumie njia gani hapa ye Mungu? Machozi yanaanza kutoka, watoe ngachifu, unafuta unafuta, unasema sasa narudi tena katika jina la Yesu. Pepo, usiletee mchezo, usiletee mchezo. Unakuta doro. Jamani, Bwana asifiwe. Naweza kusema nimeongea hivyo kwa sababu hao watu wanakuwa katika ulimwengu mwingine. Wanakuwa kuna roho ambayo inatenda kazi ndani yao, wanakuwa sio wao. Lakini ona vitu ambavyo wanavifanya, akiamua kukimbia anawashinda wote. Akiamua watu wote ambao wamemshika awaangushe, yani akijigeuza kidogo shangaa watoto wamemwangusha. Sasa hiyo ni roho ambayo inajidhihirisha hadi katika mwili. Umewahi kufikiria kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako sana anaweza kujidhihirisha kwa mwili wako? Umewahi kufikiria hicho kitu? Unamjua mtu mmoja anaitwa Filipo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Yule jamaa alihamishwa, si ndio? Mstari wa 39 alihamishwa kama mchawi anavyohama. Leo yuko Mbozi, akiamua saizi awe pale Karasha, anaamua tu kwamba nimechoka kukaa kwenye viti, saizi nihamie niwe Karasha, anakuwa Karasha. Akichoka Karasha anakuwa Zambia. Yaani anaamua. Wewe mpaka utafute bodaboda, si ndio? Kwamba kuna namna. Sasa sisemi kwamba na wewe ukatafute njia za kupaa, hapana. Sisi Wakristo hatupai katika hali ya mwili. Tunaelewa pamoja jamani? Naweza kusema au kukufikisha ni kwamba Roho Mtakatifu ni mpana. Sababu hao wengine ambao wanaongozwa kwa Roho, ukiangalia utendaji kazi wao ni mkubwa kuliko sisi ambao tuko ndani ya kanisa. Lakini sisi tuna Roho wa Mungu ambaye anatamani kutuongoza sana. Jamani, tuko pamoja eh? Haya, roho ya kwanza ambayo tumeisoma hapo katika kitabu cha Isaya sura ya 11 inasema roho ya Bwana, the spirit of the Lord. Na nimekuambia kwamba ni tofauti sana na anaposema Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa na Roho Mtakatifu lakini Roho ya Bwana hajaja juu yako. Ndio maana Yesu katika kitu alichokifanya kabla hajaanza kuhubiri, ukisoma sura ya 4 ya kitabu cha Luka mstari wa 16 kama sijakosea, alipofika katika ile sinagogi kwa mara ya kwanza akachukua chuo cha nabii Isaya kilichoandikwa Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, si ndio? Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenituma niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Na ndicho kitu ambacho kilitabiriwa katika kitabu cha Isaya sura ya 61. Alikuwa anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenituma. Roho ya Mungu, unaweza kuwa na Roho Mtakatifu lakini akawa anakuzuia kufanya vitu fulani fulani mpaka labda nguvu fulani iongezeke ndani yako, mpaka akupe alert fulani. Na Yesu aliwaambia wanafunzi, atakuja juu yenu Roho Mtakatifu, kaeni Yerusalemu mpaka mviko uwezo utakao juu, si ndio? Sasa nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu, si ndio? Biblia inasema nani? Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, you shall receive power, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu, juu yenu, upon you. Kuna upako wa Roho Mtakatifu ambao unakuwa juu yako na kuna upako wa Roho Mtakatifu ambao unakuwa ndani yako. Ningekuwa na muda wa kuongea tofauti zake vitu viwili ungeelewa zaidi, lakini sababu nataka nimalize hapa, elewa tu hivyo kwamba kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inaweza ikawa juu yako na kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inaweza ikawa ndani yako. Ya ndani yako waga ipo wakati wote unapokuwa umepokea Roho Mtakatifu, inakuwa ndani yako, lakini kuwa juu yako sio wakati wote inakuwa juu yako. Ndio maana Yesu alisema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Na ukisoma Biblia Kiingereza inasema the spirit of the Lord is upon me. Na amesema namna ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu ajidhihirisha juu yako ni kwa Roho ya Bwana. Hii ni roho ambayo ilikuwa ikishuka ndani ya mtu. Usoma katika vitabu vya Biblia, kusoma Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 20. Sehemu nyingine utaona ameandika mkono wa Bwana. Anasema roho ya Bwana ilikuwa juu ya Eliya. Naye akapiga mbio akamshinda Ahabu. Alikuwa anatembea kwa gari, kwa farasi, si ndio? Sema roho ya Bwana ilikuwa juu yake. Akiwa Roho Mtakatifu alipokuwa juu ya Eliya, ukisoma sura ya 19 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, alipokuwa anakuja juu yake roho wa Bwana.